Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel, kuendelea kupata taarifa zote muhimu. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Of course, niko na beautiful girl. What's up?
This is your favorite girl, Miss Teddy Patrick, lakini pia watu wengi wanijua kama Nana. And today we have exclusive interview na influencer uko kwenye social media, lakini pia ni dada ambaye anajuana na mastaa wengi sana.
Yeah. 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 Yeah, sir.
Wewe unataka kujua kwa nini yeye anajuana sana na mastaa?
Yeah.
Basi baki na sisi The Package, tuko tayari kwa ajili ya kukuletea hii exclusive nzuri kabisa, na usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na usiache pia cha muhimu kabisa kufuatilia Lawama series kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamis pale sinema zetu channel namba 103.
Yeah. Okay. Leo tuko na Auntie Lulu. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mzima?
Mzima.
Ah, sio kwa sauti hiyo. Mimi nakujua Lulu.
Anatuigizia, anajifanya mpole.
Lazima nianze na kia chini, yani unaenda chini, unaenda kati, unaenda juu, yani unapanda kama nipo naigiza hapa.
Unaenda. Alright, Lulu, mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
We una benki taa gani kwa Dar es Salaam?
Mimi nakaa Sinza.
Ah, mtoto wa Sinza. Kuna
Sio unajua matajiri tunakaa Sinza.
We, nilikuwa sijui kumbe matajiri wote ndo wanakaa Sinza.
Warkasi.
Kwa sababu ni vyumba bei ambapo unapata huko sijui Mbagala, sijui Goba, sijui wapi unapata 70,000, hapo unapata 200,000.
Okay.
Chumba kimoja. Chumba kimoja.
So wewe chumba chako ni gharama ngapi?
Mimi sikai chumba. Nishavuka huko.
Nyumba yako.
Mimi sikai chumba. Mimi nakaa 600,000, nishavuka huko.
We.
600,000 kwa mwezi.
Na 600,000 na vyumba viwili na sebule na choo basi.
Wache bwana.
Ambako kwingine unapata nyumba nzima 200,000. Ndio maana nikamwambia matajiri tunakaa wapi?
Sinza.
Nakaa Sinza.
Sinza.
Alright.
Kwa hiyo hiyo nyumba ni we mwenyewe mitikasi yako au ndo kuna sponsor yupo nyuma?
Siku hizi kuna wanaume wa kutoa hela kweli jamani. Sisi ndio tunaonga mwaisa.
Mimi nilikuwa sijui.
Wanaume hawana hela siku hizi, wenye hela ni sisi wanawake. Kwa hiyo yaani mbele yangu nyuma yangu hakuna, yani hakuna mtu ambaye anaweza kaja nyumbani bila taarifa akaniambia sijui Lulu nini nini, nikamwambia wewe koma wewe mbwa wewe. Unajua nalipa shilingi ngapi hapa?
Na unisaidia hata kulipa kodi.
Na unisaidie hata bili ya maji hata umeme uje kwangu ovyo ovyo.
Wache bwana.
Jiheshimu.
Alright, Lulu. Wakati unazungumzia Sinza kulikuwa na usemi by the way mtaani kwamba siku hizi starehe zote zimehama Sinza, ziko Tabata. Hilo unaafiki nalo?
Kwani sisi tumefuata starehe hapa? Sisi hatuwezi kukaa sehemu ambako kuna changanyika. Unajua matajiri tunapenda kupoa. Kwa hiyo tulivyoona kwamba matajiri tunataka tupoe, tukaona viwanja vyote amisheni toka, tutaki sisi hizo starehe.
Hataki kelele kabisa.
Tutazifuata huko kwa tutaki kelele, sisi tuna hela. Wenyewe wenye hela tukae tupoe. Ukikaa ndani hujulikani upo kaburini au kwenye jeneza.
Okay, Lulu, wewe hustling yako mpaka ikakufanya sasa hivi, unajua sasa hivi wewe ni moja kati ya wadada ambao wanajulikana sana na mastaa, ni mastaa wewe ni washikaji zako.
Yeah.
Katika hustling zako kitu gani kikakufanya mpaka wewe uweze kuzoeana na watu maarufu kiasi hicho?
Yaani bahati nzuri mwanzoni ulivyoanza umeniambia aso zako, si ndio?
Maanake uli hustle kwa huku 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 mwisho wa siku mpaka
Basi. Nilimwaga machozi, nilimwaga damu, nilimwaga kila kitu, jasho.
Sasa si ndo tunataka kujua kidogo kuhusu hizo hustle mpaka sasa hivi simu moja ukimpigia mastaa hao wanakusikiliza nini?
Na damu tena jamani, mbona
Unajua kwenye maisha wanasemaga sio kitu. Mimi nimeanza kujiona na wale sina kitu, yani nipo mimi hivi, mimi hivi, yani kama kinuka mkojo fulani hivi. Lakini maisha yapo hivi. Unavyoheshimu watu, unavyowachukulia, alafu unakuwa na utu, wanathamini zaidi ule utu kuliko kitu. Umeelewa? Kwa sababu tufanye mfano mtu kama Konde, sifanani naye kimafanikio, lakini kiakili si nimemzidi, ile kimafanikio sifanani naye. Kwa hiyo
Oh, wait, wait. Kwa nini kiakili umemzidi?
akili zimetofautiana. Unaweza kunifanyisha mimi na Konde nitalia hapa sasa hivi, nitamwaga machozi.
We, unataka kusema Konde hana akili kumbe?
Hatutaendelea interview, ni kulia, ni msiba.
Ngoja kwanza Aunty Lulu. Kwa hiyo Konde hana akili?
No, anamzungumzia Konde gani?
Konde Boy.
Harmonize.
Of course. Hana akili kabisa. Maana sisi hatujui.
Sasa kama mpaka mtu mimi namshauri ajifunze kubrand wasanii wake ana akili. Kama mtu tunamshauri kwamba kila siku apambanie mziki wake ajitafute.
Wewe kumbe ndo uko behind unamshauri.
Hapana, nilikuwaga Konde Gang, sasa sipo Konde Gang. Lakini namshauri kwenye media kwa sababu na imani anaionaga sura yangu.
Ila
Nikienda kwenye viewers nakutana naye ameview, nasema ujumbe umeupata.
lakini unajua nini? Kama kweli hivi, unajua mara ya kwanza ilikuwa lebo, Konde lebo, Konde Gang lebo, lakini sasa hivi kimekuwa gang. Kwamba sisi amesema kwamba yeye ni gang, wako tu wawili. Kwa hiyo inawezekana kweli unachokisema Aunty Lulu.
Nipo hivi. Mimi Konde nampenda, sawa, lakini mimi kwenye maisha yangu hata wewe kama nakupenda usio kategemea eti mimi nitakufuga ubovu, ujinga huo sina. Yaani wewe nichukie.
Okay.
Yaani Konde popote alipo ajue kwamba ni msanii namba moja anayempenda, lakini msanii namba moja naye ni punguani. Kwa sababu Alivyotoka Wasafi, kama alikuwa bado hajajipanga kuweza kubrand wasanii.
Mhm.
Mimi na 100% wasanii waliotoka Wasafi walitaka washindane na Diamond, ndio maana walianzisha lebo zao kwamba wafanane, umeelewa?
Mhm. Mm.
Kwamba mimi nitoke na mimi nionekane mimi na msanii na msanii nimejipata na nani nini. Lakini walisahau kwamba Diamond ana akili ya biashara, umeelewa?
Mm. Mhm.
Na ndio maana hata yupo kwenye mahusiano na msanii wake, lakini biashara imekaa nini mbele.
Pesa mbele.
Hata wakigombana biashara haifanyi nini?
Ai.
Haiumbi, kwa sababu hawajaweka mapenzi na pesa.
Mhm.
Sasa ndugu yangu Konde alitoka kwa ushindani kwamba mimi watu wanasema mimi nimezidi Diamond, na mashabiki ndio huwa wanacompare kati kwamba wanamfananisha Diamond na nani?
Na Harmonize.
Na Harmonize. Lakini Diamond na Harmonize ni mtoto ambaye amezaliwa sasa hivi na mtu mzima mwenye miaka 45.
Mm.
Hawezi kumpata hata akimbie. Ila akitaka ampate, sio kwa kukimbia, asitumie njia ya kukimbia.
Mm.
Akitaka ampate, cha kwanza ajifunze kujibrand yeye, kwa sababu hapa alipo sasa Konde hata wasanii wake wa brand anajipigania yeye.
Na mapenzi mapya kila.
Yaani ukimuona, yani yale mapenzi yote anafanya kwa ajili ya kiki, sio kwa ajili ya mapenzi.
Mhm. We.
Kwa sababu ni mtu ambaye naye bado yupo kwenye kujitafuta.
Mhm.
Tofauti na Diamond. Diamond zamani alikuwa na hizo kiki za kijinga kwa sababu alikuwa anajifanya nini?
Anajitafuta.
Anajitafuta.
Kwa hiyo ile level ya Diamond ya zamani ndo hayuko nayo Harmonize sasa hivi.
Sawa? Ehe, lakini sasa mwenzake alikuwa hafanyi zile kiki kupitikia kuliko kazi, umeelewa? Kwa sababu tukiangalia wasanii aliochukua, mfano alikuwaga na Chidi, Kili, Angela.
Mhm. Mhm.
Katika wasanii wake ambaye nilibahatika kuwa naye karibu sana kulala naye na kuamka naye ni Angela.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najua changamoto anazozipitia na nilibahatika pia kufanya kazi na Konde kwa sababu kwenye baadhi ya show mimi nilikuwa nakuwepo, nachukua hela, sometimes sichukui hela, niko na wasanii.
Ngoje kwanza Aunty Lulu.
Twende taratibu. Twende taratibu.
Speaking of nani huyu unamzungumzia Angela.
Angela.
Angela bwana analalamika kwamba Konde hakuwa msaada wowote kwake. Na umesema wewe Angela alikuwa msanii wakati upo Konde Gang, msanii ambaye ulikuwa naye karibu. Je, kuna ukweli kwenye hilo kwamba Angela anavyolalamika hana msaada, anaongea tu, hajawahi kumsaidia chochote?
Ndio maana nasema Konde labda msaada aliofanya ni kuwafanya kila Angela asilimia kadhaa ya watu wamjue Angela, lakini sio kama anavyojulikana Zuchu. Asilimia kadhaa nani ya watu wamjue.
Ya watu.
Lakini sioni uzuri mwingine ni zaidi ukimpa mtu jumba bovu la usanii, ukampa mtu star, afu ukawa na mteso.
Mhm.
Unajua star na mambo mengi. Star unataka kujibrand. Mbona mimi leo nimeamka sina mia mbovu, japokuwa nimejiita tajiri.
Mhm.
Mmeniita kwenye interview lazima nikimbie, nikapata hata kisipo makeup. Kwa sababu siwezi kuja hapo unalinda brand yako.
Mhm.
Kwa hiyo mtu anapokupa umaarufu, alafu umaarufu anakuachia ukutese, unateseka, hakutengenezei pesa, anakutengenezea umaarufu, unakutesa.
Kweli. Mm. Ah.
Tofauti na Zuchu. Zuchu anatengenezewa pesa, anatengenezewa umaarufu.
Mhm.
Umaarufu kama.
Lakini Konde wasanii wake wote walikuwa wanalia njaa hata pa kulala, sio Chidi, sio Kili. Ndio maana nikasema
We.
Haiwezekani.
Konde ajui kubrand wasanii wake.
Wake.
Ye mwenyewe kujibrand amejishindwa.
We.
Ndio maana management inapiga kelele, Konde fanya hivi, kwa sababu tulikuwa tunaona mara anafanya kiki anasonga ugali, mara ameshika bikini. Hizo sio kiki, ni upumbavu. Konde ana jina, si ndio?
Mhm.
Kuliko hata Angela, kuliko hata mimi.
Mhm.
Lakini kwa nini Konde hana uambassador na makampuni?
Hiyo nayo kweli.
Hivi hivi karibuni hajapata uambassador chochote.
Sasa hivi yupo kimya.
Sio karibuni. Kwa nini hana ambassador? Tunaona ma comedian wadogo wadogo wanapata ambassador hivi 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 na hivi. Tunaona kila Diamond.
Labda no, labda ukute kampuni ambayo anafanya nayo kazi na haijafika kuhusiana na deal. Labda level zake, standard zake ametune kwamba
Haujafika. Haujafika bado. Mtu akikuelewa hata uwe umetaka bilioni ngapi, kama wewe ni msanii ni kioo cha jamii. Hawezi mtu akakupa ambassador yako unapiga picha vidole vya kati. Hawezi mtu akakupa ambassador yako na unathamini sijui mapenzi, unaposti ujinga, hamna unachokifanya.
Tukizungumzia hapo kwenye kuthamini mapenzi na ujinga. Unajua mwanamke pia ana nafasi ya kuweza kumtengeneza mwanaume wake. Sasa wewe unamshauri nini Posh Queen? Yupo kwenye penzi, alafu pia ndo unasema kama hivyo brand haziendi, mambo hayawi vizuri, unamwambia nini Posh Queen? Na je, unadhani Posh Queen yupo pale kwa ajili ya mapenzi au naye ndo anatafuta njia yake?
Tatizo la watu wengi hamjamjua Konde.
Kwa sababu yeye kuna mjua,
Mhm.
Konde hamsikilizi mtu, hata management yake asikilizi.
tuambie unaifahamu.
Huo ndio ukweli.
Haiwezekani.
Hamsikilizaji mtu, hata hawezi kumshauri mtu yoyote. Yaani hata atokee nani, Konde anaweza akaamka tu sasa usingizini tu, kesho naachia nyimbo. Viongozi wakabidi wafanye tu sawa, afu ameenda kanungunikani huyu. Hawezi kumsikiliza mtu, yule ni mbishi. Sasa katika maisha ukiwepo huwezi kusikiliza kama wewe ni bosi.
Mhm.
Yaani umemzidi mtu kitu.
Mhm.
Mimi na idea zangu. Maskini siku zote tuna idea.
Sana, sana.
Umeelewa? Ninavyokupa mipango afu unisikilize, mtu akupagi nafasi anaona yule mbwa tu wa nini. Umeelewa?
Mhm.
Konde ni mtu ambaye amsikilizi mtu, ni mbishi. Kwa hiyo kuendelea kwake, yani ajifunze kusikiliza watu, kusikiliza management yake. Bosi wake jembe ni jembe, ni timamu yule bro.
Mhm.
Chopa ni timamu, lakini hawapi nafasi ya kuwasikiliza. Alishindana na Mjerumani hivyo hivyo, hawapi nafasi ya kuwasikiliza.
We, unataka kuniambia mpaka jembe ni jembe aweze kumsikiza? Mbona ni big boss sana.
Konde amsikilizi mtu yoyote.
Afu yuko smart sana bro.
Yaani ni hulka ya mtu. Ndio maana
Ila inasemekana alikuwa anamsikiliza sana Kajala, eh?
sidhani, lakini mimi kwa nahisi kwenye kazi Konde ni yeye tu ndo alivyo, ni mbinafsi.
Mhm.
Ni Mungu amsaidie.
Sasa nani Aunt Lulu, hold on kidogo.
Ah, kwa hiyo Konde mbinafsi.
Kwa mtu ambaye anasikiliza sasa hivi na anatutazama atajiuliza Aunt Lulu yeye alikuwa anacheza nafasi gani? Alikuwa kwenye position gani hapo Konde Gang?
Mimi Konde Gang kwanza niliingiaga kama mshabiki wa Konde Gang. Nikaga niko pale tunasupportana kuposti, baadaye tunashirikiana. Yaani tuseme nikaja kuwa meneja msaidizi wa Angela kwa sababu kwa vitu vingi vya Angela mimi ndo nasimamia, meneja yake yuko busy na mambo yake.
Ah, okay.
Na kwenye show kama vile Afro East Tabata mimi napangwa pale VIP, pokea wasanii, pokea wageni, chukua mauzo, nachukua mauzo, yaani hivyo. Lakini alivyotoka Angela na mimi nilichagua kutoka naye. Sio kwamba simtaki Konde, lakini kwa wakati ule Angela kupo ni rafiki yangu, mimi naliaga na rafiki yangu.
Okay.
Umemtimua toka, hata kama yeye ana makosa na mimi natoka naye.
Ni nini?
Ngoja kwanza Aunty Lulu, kwani alitimuliwa kumbe? Kwa nini sasa?
Na Angela? Angela alitimuliwa na Konde Gang?
Tutampa trending, achana naye maana mtu mwenye
No, ngoja kwanza.
Kidogo tu.
Hold on.
walishindwana, nishaongea before.
Najua kwanza wewe na Angela kuna vitu mnadaiana. Najua. Si ndio? Tutafika huko. Na ndio maana umesema tusimpe kiki.
Tusimpe kiki.
Ni nini hasa ambacho Angela sasa hivi anakipitia? Mpaka hapa katikati alikuwa na nani sana kwenye media house. Ukiwa kama wewe ni rafiki yake wa karibu.
Anatafuta watu wa kuwalaumu.
Binadamu unajua tuonage makosa yetu. Konde na Angela tuna makosa. Konde anaweza kama ndo makosa yake ajui kubrand wasanii, lakini Angela ana makosa mengi. Kwa Konde katika wasanii wote, Konde kwa Angela alikuwa anajitahidi. Umeelewa? Ndio maana msanii wa kwanza pale kupewa gari alikuwa ni nani?
Angela.
Angela. Lakini alivyopewa gari ikaenda wapi? Ikaongwa, akanatembelea bodaboda mpaka gari ikaja ikatapeliwa, Konde kaitafuta.
Alimuonga nani?
Alimuonga nani sasa?
Nyie ni ombea afu mpaka mmesemana kwa pamoja.
Tunataka tujue yani kwa nini Angela aonge gari alilopewa na bosi.
Ikawa Dula Makabila make.
Hamna Dula hajamuonga bwana.
Ila Dula alikuwa anatoka naye.
Yaani ashaitoka naye lakini sio muda mrefu kama alivyosema yeye. Washatokaga wiki tu afu akaachanaga. Sio umeelewa?
Ah, okay.
Kwa sababu na mwenyewe Dula na wale wale ni matambara mabovu. Kwa sasa hapa tusiongelee matambara mabovu, je tusiongelee mapenzi. Lakini naye Angela mimi siwezi kuongea mabaya mengi ya Konde. Naye Angela ana mabaya yake kwa sababu kama management inakupa, inakubrand, inakupangia nyumba, unachukua mwanaume unakaa naye. Kodi kisha ndio alipe nani?
Mwanaume unakaa naye.
Unakaa naye, si ndio? Kwa sababu ungekuwa unakaa mwenyewe management inakufikiria kwamba anakaa mwenyewe. Unapewa gari unampa bwana wako atembee. Tena bwana umkutane leo. Unampa gari atembelee, mwisho siku kalitapeli. Konde kapata shida kulitafuta, amerudisha ofisini, kalirekebisha, bado kaja kakupa tena, unampa tena bwana wako anatembelea, una request Bolt.
Alimpa nani?
Ndugu yangu. Kwa hiyo yani akana hapa anaga wanaume zake tofauti. Wa kwanza akamtapeli, kampa wa pili, wa pili akumtapeli. Yaani hivyo. Kwa hiyo wewe management yako inakuona mtu msanii wetu ana request. Alafu wenyewe wamekupa nini?
Wamekupa gari.
Gari, sawa? Aya, wanakupa hela, wanakuona msanii wetu hayupo ofisini, hauendi. Wewe ni kuhangaika kwa waganga, kuhangaika huko kwa huko mtaani kwa watu. Uone hisi wewe unaweza kama ndio boss.
Hadi kwa waganga alikuwa anahangaika.
Tunampa trending mtu vitu vishakufaga.
Sio trending, unajua?
Kuna vitu vingi vya kuongea, mimi nitawapiga nyinyi.
Wewe unawajua vizuri, sisi hatuwajui, si ndio Loi?
No, yani mtu ambaye ameshazizima kwenye maisha yake usipende kumuongelea kwa sababu unampaisha, unamnyanyua tena.
Ukimpaisha unamsaidia ili akue tena.
Namsaidia about what? Nishaongea mara kibao mpaka niongee Kiingereza broken, mimi sijasoma. Namsaidia kuhusu nini? Nishaongea mara kibao. Yaani ni yeye tu kwamba huko aliko sasa hivi ajifunze kujibrand na yeye pia ajifunze kuishi, mtu akimsupport na mwenyewe ajiangalie mwenyewe maisha yake ni magumu, ametoka familia ya ziki.
Okay.
Familia hazifanani.
Kabisa.
Mimi tu nilikuwa sijatoka kwenye ziki lakini nilikuwa nalinga.
Sasa
Mimi sasa mamangu amekufa naanza kusema eh. Kwa hiyo sasa ajifunze kujibrand mwenyewe kwamba unavyotengenezwa na wewe jitengeneze.
Kujibrand.
Kufunza kubali kitu. Angela naye ana tabia kama amezaliwa na Konde tumbo moja.
Wabishi.
Ushauri, ubishi nini. Ukijifunza hivyo kwenye maisha unaenda. Mimi nakuwa na ubishi kwenye faida. Mimi kwenye ubishi wangu unionei. Ila kwenye kazi wewe nikalisha chini kama kitu cha kijinga nakusikiliza nitachambua mimi.
Okay.
Ila sio na mimi niwe mjuaji. Kwa hiyo tuachane na kila Angela, tuachane. Konde ni star ila Angela tunampa trending. Alafu mimi siwezi kumpa trending mtu ambaye nyota yake ngumu, sasa yuko huko maisha magumu yashampiga.
Sawa. Sasa Aunty Lulu,
I say. Sasa kuja
wewe ukiambiwa sasa hapa ndo ukiletewa picha Amber Lulu huyu hapa, Gigy Money huyu hapa. Chagua mtu mmoja unayempenda sana. Tuambie nani kipenzi chako? Amber Lulu, Gigy Money hawa hapa.
Da, umenikosea sana.
Wewe tujibu tu.
sio type yake.
Sio kwamba sio tepe yangu. Amba alikuwa mshikaji wangu, wote wanajua. Tunashinda wote, tunakopo wote, lakini kusema namkubali. Hamna mtu watatu kumuongeza hapo. Kwa sababu bora hata mimi Amba alikuwa mwanangu sana, tumegombana sasa I think tuna wiki, lakini siwezi kuweka vitu tugombana kwa sababu hajaviweka afu hajaniletea dharau sehemu yoyote.
Hapo tuanze na hao.
Umeelewa? Kwa hiyo Amba alikuwa mwanangu, nilikuwa namkubali ila sio kwamba kumkubali kwa sababu mimi hamna mtu ambaye nishampendaga kama Angela. Yaani kwenye marafiki Angela nishampendaga. Kwa hiyo sidhani kama
Lakini Angela mwana anaonekana mpole sana.
mpole ukimwona wewe bwana mimi usinichanganye.
Kwa hiyo mimi,
Kwa hiyo mimi nilichokigundua hapa kwamba wewe na Amber Lulu mlikuwa mnanafikiana. Yaani ulikuwa unamnafikia kwa sababu unasema sio kwamba ulikuwa unamkubali.
kwani mtu kipo rafiki yake ndo unampenda sana? Alikuwa ni mwanangu ambaye akichelewa kwenda kwake anakuja kulala kwangu, mimi nakaa Sinza, yeye anakaa mbali. Ni mwanangu ambaye kama kuna msiba Itham, twende mwanangu afanuma magongo, anaumwa vile nipeleke hospitali.
Nakumbuka msiba wa Itham mlikuwa pamoja.
Ni anaumwa twende hospitali, kuna jambo hili twende tukafanye hivi, wajina wangu wajina, baby twende huku, twende tukanye tukafanye nini. Lakini sio ashikaji mimi kukaa kumwambia. Ya kwanza mimi sijaimwambia rafiki yangu yote siri zangu 1 2 3. Alafu sio kwamba ni ukipo rafiki na mtu ndo unampenda.
Sasa huyo Amber Lulu shamdescribe vizuri sana. Gigy Money huyu hapa nimekwambia watu hawa wawili.
Gigy Money simpendi, ila napenda the way anavyomlea mtoto wake ni different na anavyolea Amba.
Gigy Money, Amber Lulu, chagua mmoja.
Umeelewa? Jinsi anavyoichukulia familia tofauti na Amba. Yaani Amba ni mtu ambaye familia ajali, yani mtoto ajali, yani mtoto anaweka aishi maisha yote. Lakini Gigi anasimama kama mama, si sikosoi vitu anavyofanyaga vile mtandaoni ni kwa ajili ya kula ya mtoto wake, maisha maskini ndio tunajua.
Kwa hiyo Kwa hiyo watu vile wanavyomsema unamharibu mtoto ni wanamuonea sana Gigi.
Gigi anajua kumzingatia mtoto wake, anakula vizuri, anaishi vizuri, maana ndo ana akili vizuri na mtoto anakuwa kwa afya nzuri.
Kweli.
Kwa hiyo mimi siwezi kumuingiliaga Gigi kwenye maisha yake sababu hata mwenyewe anavyofanya mtandaoni tofauti na maisha yangu ya kawaida. Mimi hata boyfriend wangu ashaniambiaga, mbona wewe mtandaoni na live ni tofauti? Live mimi ni demu na nusu, mtandaoni lazima tujichetue upate ugali.
Kabisa.
Yaani maisha nataka ujichetue. Kwa hiyo siwezi kumlaumu eti Gigy Money anavyojichetua vile mara sio watu wamevujisha video zake, ile inatokea.
Pesa.
Mtu umefanya huko bahati mbaya, umekutana na mtu mshenzi. Kwa hiyo simlaumugi kwa kila kitu. Ila simpendi kama kwamba nampenda, ila nakubali kitu anachokifanya na maisha anayoishi.
Kwa sababu anapenda familia.
So Lulu, tunahama huko kwa watu sasa.
Okay.
Lulu, hapa katikati nilisikia kwamba wewe ni mwigizaji mzuri sana. Ilikuwaje ukaamua kuacha mambo ya sanaa?
Naigiza bado.
Bado? Ulifanya? Umefanya nini na nini kwa mtu ambaye sasa hivi anatutazama?
Movie nyingi imefanya ni za kwa Duma, zinarushwaga Azam, afu series imefanya ya Duma, Fundi, Chini ya Kapeti, Chini ya Kapeti na Beki Tatu. Beki Tatu nicheza sini kadhaa nikaa nimepata matatizo nikasafiri.
Okay.
Beki Tatu. Yani mimi naigiza. Kwa hiyo kama kuna mtu anajua kabisa mimi naigiza, lakini sasa muigizaji mimi sasa tofauti na waigizaji wengine. Bro, nimejitafuta kwa shida sana, ni mapolisi kila siku, mara kila Alikiba ukupeleka polisi, mara kila nani. Wewe unapumzika leo, kesho unapigiwa. Lulu polisi. Unapumzika leo, Lulu umefanya hichi. Unapumzika hichi kubwa sata. Kwa hiyo nimejitafuta kwa shida, sitoi brand
Bure.
Bure.
bure. Ukija kwangu na nitafanya kazi yako na nitaizingatia, tukitaka tukeshe location mwezi mzima. Mimi ni popo kwangu mwenyewe silali. Ukitaka tukeshe nipe tu script na hichi kichwa ni chepesi. Lakini niite ofisini. Auntie Lulu, series hapo na sini kadhaa, nakupa kiasi fulani, hicho sawa, hicho si sawa. Tusainishane, nipe changu bro, hapo baki unanidai wewe.
Okay.
Lakini mimi sio kuja kushutu nipe 10,000, unipe 20,000, unipe 30,000, nazipata hizo.
Ona Aunty Lulu, kuna watu wengine wanaweza kuwa wanatamani sana wakupe kazi, mfanye kazi pamoja, lakini sasa wanaogopa yule Aunty Lulu anayemuona Instagram, sasa kazi yangu itaenda sawa, si nitamwambia aje saa 2, huyo atakuja saa 7 usiku.
Mchetuko.
Unajitetea vipi kwa watu ambao wanatamani wakupe kazi zao lakini wana wasiwasi na iko?
Yaani ndio kama nilivyosema, mimi ni mtu ambaye nenda na muda. Hata kwenye jambo lako ukiniambia nakualika saa 3, saa 3 mimi naendaga pale saa 2:30 kama napanga viti. Yaani napenda sana kwenda na muda, lakini yaani madamu ukinifurahisha ni nipe cha kwangu, yaani wewe ndio nidai mimi. Alafu mimi napenda sana kuigiza, lakini nilikuja kuona soko la kuigiza kipindi kile najipigania bila kutoa mwili wako utoboi. Kwa hiyo inabidi sasa unasikia ile mtu unaenda huku mtu mimi nakutaka, unaenda huku mimi nakutaka. Mimi kwenye maisha yangu sipendi kulala na mtu ambaye simpendi. Alafu napenda kulala na mtu ambaye ananitaka. Yaani kisa ati niigize ndio utumie mwili wangu, ndio nikajikataga nikasema hapana, kumbe niende upande wa pili nijitafute kwa wasanii wa kuimba. Nitapata jina Instagram ndio nitaitwa kufanya nini?
Fanya kazi.
Fanya kazi.
Kufanya kazi, lakini siwezi kutoa mwili wangu. Hata leo kuna madirector anakuita, mimi umeninyima sikupi kazi, naambia poa bro, kwani siishi, sina kula, biashara zangu si zinaenda.
Okay.
Okay. Wewe upo karibu sana na Lukamba, Lukamba Official.
Umeyasikia hayo?
Unasema yani wewe unampenda Lukamba kuliko baba yako mzazi.
Sana kuliko maisha yangu.
We, amekufanyia wema gani wewe Lukamba?
Kwa nini? Lukamba huyo ana mati. Mimi kwaje? Baki nimeona pia hiyo Instagram.
Anampenda sana kuliko babake mzazi.
Si niongee Kiswahili Queen, sasa nikwambie kitu. Siwezi, sikia nikwambie kitu.
Drama.
Lukamba ni mwanangu.
Okay.
Alafu tokea nimeanza kuwa na urafiki wa washikaji wa kiume, nishakuwa na wasanii wengi washikaji zangu, lakini Haijawahi kuwa kama Lukamba. Kwa maana mimi naweza kufanya kitu kidogo afu kwenye maisha yako nikakupa thamani kubwa. Nimekuwa na ushikaji na wasanii wengi wakubwa wanakuja kwangu mpaka leo. Sio kila dayo, sio kila nani, kila nani, kila nani. Lakini hawajani support kwenye kazi yangu. Mimi anza kusupport kitu ambacho kinanipa hela. Sawa? Kwanza Lukamba alichagua nafasi ya mimi kuwa dada yake. Unajua unajuana na mtu anakushirikisha vitu vyako, anakuomba vitu vyake, anakuomba ushauri, unamshauri, anakwambia dadangu mimi nimepata hichi, chukua, kaka tufanye hivi, tufanye hivi. Umeelewa?
Yeah.
Na anakupa nafasi ya kusikiza na anakuheshimu na anakupigania popote pale. Na hata nimwambia Lukamba na biashara yangu hapa fanya tangazo, anafanya free. Matangazo tunaona kwamba kwenye biashara yangu ni bure.
Okay.
Kwa hiyo mimi na mwenyewe nikachagua ni kwanza ni mtu ambaye mimi sipendi rafiki akiwa malaya. Mimi nishaumizwa. Sipendi wanawake wao wanaumizwa. Yaani nikiona rafiki wa kiume na nimeomba mademu, nishakuwa na marafiki wengi mastaa ukikaa tu. Niunganishe dem, nipo dem. Kwanza nakupa afu nakuchora afu baadaye naona mbona huyu ana mada nyingine mbali na mademu? Tutafika wapi mimi na wewe? Lakini Lukamba watu wanamzania tofauti. Lukamba mnayemuona Instagram, nina hapa na Mungu, na Lukamba wa kawaida mngemuona.
Tofauti.
Ni watu 30 tofauti.
Haiwezekani.
Sasa lakini Lukamba yeye anasema hataki kulea, anataka kulelewa, anataka
Anaongea tu kwa sababu watu wameamua kumchafua hivyo. Unajua ile kuna yule mtu anaamua kuchafua vitu basi sawa. Unajua mtu anakuita wewe mbwa, anasema mimi ni mbwa.
Sasa ngoja, lakini Unstoppable Pendeza yeye alikiri akasema mwanaume anataka tu kulelewa.
Sasa unamwongelea wewe dem, bro. Unamwongelea wewe dem. Dem ambaye anatafuta makiki. Jana mimi nimeenda sehemu anataka tu anaforce tupigane, anatuma waandishi wa habari apigane na mimi. Wewe unamwongelea dem ambaye anataka kiki.
Nani?
Yaani wewe ukimwongelea wewe dem, yaani at least ungemwongelea Sesi. Kwanza wewe dem ana hela.
Unstoppable Pendeza.
Kwanza dem ni hana hela.
We, ana duka lake lakini wa jamaa.
Ni hicho kiduka. Mawigi yale ni fake. Yale mawigi ukipiga hesabu ya ule mtaji pale, sidhani kama hata unafika hata milioni 2 yale mawigi yaliyopo mle ndani. Labda ni frame ile anaolipa. Ukiongelea mademu wenye hela, niongelee Sesi. Sesi alikuwa na hela. Sesi alikuwa anaweza kumpa Lukamba milioni 10, milioni 20. Demu ile akitoa milioni 1, mnajua mtaa mzima hadi sisi tulikuwa tunajua kwamba Pendeza akampa mtu fulani hivi hela.
Haiwezekani.
Kwa hiyo afu tusipende kumwangalia mtu ambaye tunampa training. Yule demu anajitafuta. Kama unavyomuona anaimba, anajitafuta.
Na ndio maana akakwambia mpigane ili apate kiki.
Hivi imagine jana nimeenda kwenye uzinduzi wa producer Mafeeling. Nafika pale nimefanya interview na baadhi ya media kubwa kubwa ananiita. Baada hapo anakuja mtu anakuambia, eti ulipostigi ukimwona utampiga yule pale, anasema eti nenda kampige. Nikamwangalia nikasema, nikamwambia mwambie sitoi kiki. Afu hasa kwenye jambo la watu sitoi kiki. Mwambie anifuate hapa nilipo, ila akinifuata akinisodoa namchapa kama simjui, nachapa kama anachapa shetani, ndo nimemuona. Kama shetani ulinuia mamangu, shetani ulifanya hivi. Namchapa. Akamfuata. Eti anifuate yeye, mimi sifuate.
Shughuli.
Bro, kwanza mimi kwenye interview zangu sitamani mkiniongelea mtu ambaye mnataka tumpe training wakati anaimba, anatafuta attention. Yeye ndo kaachwa na Lukamba. Kama unajua vizuri, mimi naomba nikupe kitu. Wewe ni mwanamke upo kwenye
Tupe
Hii
mahusiano.
exclusive. Ndio.
tutaizungumzia baadaye unajua.
Mimi
Subiri kwanza.
Haya.
Msinikatishe kitu kinaniuma, nitalia.
atasahau.
Nataka nikupe kitu.
Ongea.
Mtu aliyoachwa na mtu aliyoacha kuna utofauti. Mtu aliyoachwa anapenda ajihami kwamba yeye ndo kafanya nini?
Kaacha.
Kaacha.
Kaacha. Ataanza yale maikaika, atatambulisha mahusiano yake mapya. Mfano mimi nimeachwa juzi. Juzi kwa mkia jana. Jana nikaposti ndoa. Unajua kwa nini? Wewe unakuwa na muhaho.
Kwamba sijakanitangazia mimi ndo
Kwa kwanza unakuwa unaogopa watu walisemaga nitaachwa, nitafanya nini? Nionekana mimi ndo nimemwacha, nimechoka hivi. Ndio maana akajiwahi kwenda kumchafua. Unahisi Lukamba ana mdomo?
Anao.
Akamwahi kwenda kumchafua kwamba nimemwacha, anapenda kulelewa, anapenda nini? Siku anavyomwacha Lukamba alimuona alimposti mwanaume mwingine tofauti na naye date naye wapi? Saizi. Akamposti mkaka mmoja, akamposti wameenda mapenzi wiki moja, baada ya wiki mbili akamposti mwingine. Saizi yuko na huyo Steve Brown. Ndio hapo unajua mwenye muhaho ni nani. Umeelewa? Yeye ndo yani yeye ndo kaachwa, mimi wanaachana nipo kwao. Yeye ndo kaachwa mpaka analia na niambia wifi ongea na kakako.
We.
Yeye ndo kaachwa ila kajiwahi kwenye media na yeye ndo alikuwa anamtafuta Lukamba kila siku.
Kumbe
Mimi nilichukua simu ya Lukamba, ni mtu wa kwanza kumblock ni yule na masnichi wenzake wengine wote.
Yule.
Kwa hiyo yeye ndo aliachwa.
Alright.
Asituchanganye hapa. Sasa tuongelee watu ambao washapoteza nuru.
Lulu, kwa sababu tuna session nyingine na wewe hapa ya pili. Haya mambo yote tunaenda kuyazungumzia tena baadaye. Si ndio eh?
Sasa.
Director wangu hapa ananiambia Lulu kweli yuko vizuri, lakini muda wetu umeisha. Tuna dakika 25 Lulu zimekwisha isha.
Lakini tuta
Sasa hivi unafanya biashara gani so far? Biashara ambayo sasa hivi iko nayo
Nauza product ambazo natengeneza mwenyewe ni scrub, sabuni,
Aha. Ndio nimeona zile umepost na kuna kijana hivi,
scrub na sabuni, nguo, duka la nguo nazindua soon, nice.
Utatuita.
Juisi, biriani. Biriani nauza kila Ijumaa, inafanywa delivery.
Yaani afu mtu atakaa atasema huyu Aunty Lulu ana kazi mjini, kazi yake tu kuongea ongea, kumbe mwenyewe ana biashara zake.
Unapata. Kosa. Kuchamba kwenye mtandao.
Jichanganyeni, mwenzani nalea, natongoza nalea, alafu nahudumia.
We.
Haya mavijana ambao mnatazama sasa hivi, jimbo liko wazi hapa. Wamesema ameachwa juzi tu.
Kasema kaachwa juzi.
Au umesahau?
Au vipi? Umesahau kama tuambia umeachwa juzi?
Yaani akija kunitongoza yeye awe na hela. Ni nataka nikutongoze mimi.
Alright, hii ni Lokoma Radio Online pamoja na television. Leo tulikuwa na moja kati ya wadada wa mjini hapa, anajulikana kama Aunty Lulu. Yeye ni maarufu sana huko mtandaoni on the social media, lakini pia alishawahi kuwa kwenye teamwork ya Konde Gang pale. Alright, mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia.
Yeah.
Of course leo nilikuwa na Teddy Nana.
My name is Teresia Patrick, lakini unaweza kunipata pale Instagram as Miss Teddy Patrick.
Yeah.
Na Aunty Lulu, wewe Instagram na social media zote wanakupata vipi?
Mimi ukienda Instagram utaona Aunty Lulu afu ina 8 namba yangu ya bahati.
Aunty Lulu na 8.
We
Ehe, hiyo ndo namba yangu ambayo yani inanipa hela. Kwa hiyo ukiandika tu Aunty Lulu 8 unanipata.
yule pale.
Ila sina mtandao mwingine, ogopa matapeli.
Hivi jamani, Lulu Semagongo yuko wapi siku hizi? Aunty Lulu yule alikuwa mtangazaji.
Achana naye, ashakufa, usiongelee unapa trending bro. Ashakufa kigame.
Asanteni sana kwa kuwa na sisi kwenye The Package, na hii ndio ilikuwa exclusive pamoja na Aunty Lulu bwana. Exclusive ipo poa sana. Hope wewe ambaye ulikuwa unaangalia na umesikiliza umeenjoy sana. Sisi tunaishia hapa, tumefurahi kuwa na wewe.
Yeah.
Usisahau kusubscribe pamoja na kulike katika akaunti yetu ya YouTube as Lokoma TV, lakini pia usiache kuendelea kufuatilia Lawama series kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamis saa 1 kamili usiku pale sinema zetu channel namba 103. This is The Package. Till next time.
All right. Bye bye.
Bye bye.